Ladies and gentlemen, welcome to the Rogers Kakasungura YouTube channel. If you're watching this video, click that subscribe button and of course remember to turn on your notification bell. My voice is not that clear because still I'm battling Homa. I believe inaendelea kuisha, but I believe I will be okay. Back to the Kenyan politics. Ladies and gentlemen, Rigathi Gachagua's recent sentiments, it's like it's pissing off so many guys, including politicians from the Kenya Kwanza coalition, are fed up with him. Why? You cannot blame Raila Odinga when you were campaigning. You said Raila Odinga has done A, B, C, D to government. You win an election, you are now in control of government, but still you are blaming Raila Odinga. You are using your 100 days instead of bringing down the cost of living. Your work is just to abuse Raila Odinga right, left, and center. When will you mature, Rigathi? When? Can you tell us? 100 days is over. We give you another 2 years. You abuse Raila. Ukishatosheka, then you come back to solve issues. You know, it's like William Ruto has been fed up with what Gachagua is doing. Na ameamua amtumie Musalia Mudavadi to quench his behavior. Musalia Mudavadi is telling Rigathi Gachagua, my brother, a time for blame game was over during the campaigns. It's now time for us to sit and work for Kenyans. We should work for citizens of this country. Wakati ya kublemiana na blame game iliisha, ndugu yangu. Huu ni wakati wa kufanya kazi. Our 100 days are going down like that. Rigathi, can you stop this? Na tuanze kufanyia Wakenya kazi. Huyo ni Musalia Mudavadi mwenyewe anamwambia Rigathi Gachagua, the deputy president. Ladies and gentlemen, Rigathi Gachagua amekuwa akienda makanisani. Yeye kazi yake ni Raila. Speech yake ni Raila. Nini Raila? Nini ni Raila? Paka unashangaa. Kwani Rigathi Gachagua mahali analala na mahali anaamuka, yeye anakuwa anafikirianga Raila Odinga? Na niliwaambia kama kuna watu watakosana Kenya hii is between Ruto and Rigathi Gachagua. Watch the space. If you think I'm lying, can you listen to what Mudavadi told Rigathi Gachagua? This is his speech.
Ni safari ni ndefu. Na mimi nataka nisisitize kwamba baada ya uchaguzi shida ziko. Tuweke mambo ya election nyuma kidogo, kwa sababu hata tukiendelea na blame game hatutasaidia sasa. Mamlaka yamepewa na wananchi kwa wale wako kwa wadhifa mbalimbali. So now we must put behind us the blame game, because if we engage in the blame game, sooner or later the currency of blame game will end. And it might end faster than we imagine. So we must now move away from the blame game to service delivery and support for the people of Kenya from wherever we sit.
Ladies and gentlemen, you've heard very clearly from the mouth of the Prime Cabinet Secretary himself. He is telling Rigathi, even if he's not mentioning his name direct, but the speech you've heard, it directly touches Rigathi Gachagua. The time for campaigns is over. It's time now we work for the citizens of this country. The time for blame game is over. Rigathi, go back. Let's work for the country. 100 days are draining down. Kenyans are dying of hunger. Kenyans are dying of drought. Kenyans are dying. Animals have died. Millions of animals have gone. But your work is to go to church every Sunday, is to go to meetings every day, to go and just abuse Raila Odinga. When will you mature, Rigathi? When? We asking, when? Kama hamuna solution ya drought, why can't you resign?
Hamna solution ya njaa, why can't you resign? Kama hamna solution ya the soaring cost of living, why can't you resign? Na mlisikia EPRA imeongeza tariffs za kutransport mafuta. So kuanzia tarehe 15 mwezi huu, expect mafuta kupanda. Expect that. If you don't have a solution to this, we expect as the deputy president, when you go into a meeting, tell us as the government, we have done A, B, C, D to solve people who are dying of drought. We expect ukienda unatuambia tumefanya A, B, C, D to solve the issue of the high cost of living. Lakini wewe kila wakati asubuhi, jioni, mchana ni Raila. When will you stop blame games and start working? 100 days zinakuishia tu ukiblame Raila Odinga. Rigathi was in church today and the only substantive speech.
Nikimalizia kwa sababu ya hii watu ya magazeti, nimeona huyu kiongozi wa upinzani akisema amemkaribisha minister wa zamani anaitwa Eugene Wamalwa kwa upinzani. Now he is correct. He is right. He has accepted. He is in the opposition and he is inviting Wamalwa to join him in the opposition. Now he is reading things correctly. We also invite him and urge him to take his rightful place in the opposition. Kama hangetoka upinzani akakuja kukoroga serikali, angesimamisha mambo mingi sana. Hii maneno ya extrajudicial killing haingeendelea, maneno ya state capture haingeendelea, maneno ya conflict of interest haingeendelea, maneno ya wizi ya pesa ya umma haingeendelea. We want to urge the former prime minister, please, we want a strong and vibrant opposition to keep us in check. Please, Mzee, take your rightful place as the leader of opposition and provide oversight to our government. Keep us in check, correct us where we are wrong, and criticize whatever you think we are not doing correctly. That is your work, and that is a good job. Umepewa hiyo kazi na Wakenya, tafadhali fanya kazi yako na uendelee na hiyo kazi ya kuuliza maswali, and we shall take it nicely ukifanya kazi yako, because that is your work. Hii maneno ya extrajudicial killing, I want to tell the leader of official opposition, we are not going to invite the Scotland Yard here or anybody else. Our officers, the police service is competent. It will work on that matter. All we want is our officers to be professional. Now, when we had a problem here, maofisa wakalazimishwa kutupiga na tear gas. Wakaambiwa kuna vijana wawili waliuawa. Wakaambiwa washitaki Alice Wahome na Ndindi Nyoro na murder, waende remand wakae huko. A very independent officer in DCI alifanya uchunguzi akakataa, akasema ile ushahidi niko nayo, Ndindi Nyoro and Alice Wahome have nothing to do with it, mwenye kufanya hiyo ni fulani. So kama mnataka watu waende kotini, jina ya yule alifanya hii kazi ndio hii, niko tayari kumpeleka kotini kesho. Akaambiwa wachana na hiyo maneno, funga hiyo file, wachana na hiyo maneno, because yule angepelekwa kotini. That is the way we want our officers to work, professionally and independently. That was an officer who refused to blame Alice Wahome and Ndindi Nyoro with murder. And we salute those kind of officers. And going forward, that is what we want. Ukiambiwa uwekelee mtu makosa ya uongo, mashtaka ya uongo, unakataa. Because that is the way a police service should be run. So we want to tell our officers who are professional, you have our support and will protect you to do the right thing. Na sisi hakuna siku tutamwambia wekelea fulani makosa, shitaki fulani na maneno ya uongo. Serikali ya William Ruto inafuata sheria na inafuata katiba ya Kenya. And going forward, that is the way this country will be governed.
Ladies and gentlemen, that is Rigathi Gachagua today in church. So we are asking, please, with all due respect, Kenyans are free. Just come out. Ask Kenyans to give you 2 years. You blame Raila. Ukishatosheka, Then come back tuwapatie another years ya kufanya maendeleo. Mnajiita nyinyi ni Wakristo, mnasema mnaheshimu kanisa. Hamwezi heshimu madhabahu muacha kuzungumza siasa kanisani. You cannot even a second. Mnasema serikali yenu ni ya maombi, si ya uchawi. When you go to church, Rigathi, today you are in church. Kazi yako ni siasa na kutukana wengine. Why can't you respect the church? Mbona usiheshimu kanisa, ndugu yangu? You should respect the church itself. You respect the madhabahu. Uombe, patana na Wakenya pale nje, wazungumzia siasa. It's now evident that Kenya Kwanza goes to church not because they are going to worship, because they want to find a platform to insult and blame Raila for their own failures. Yaani mpaka wakati mko serikali bado mnasema Raila ndiye amewashika mikono. Ai. Kai mwadhani. Hey. Yaani mlisema Raila ndiye amewazuia kuingia serikali, mumeingia serikali. Na bado mnasema Raila ndiye amewazuia kufanya maendeleo. Nyinyi shida yenu ni nini? Ni nini kinawawasha? Ni nini? Ni nini kinawawasha? Watu wanakufa. Cattle rustling in Baragoi, cattle rustling in Samburu cannot be finished by blaming Raila Odinga. It can't. The drought in Kajiado cannot be finished by blaming Raila Odinga. You must sit as Kenya Kwanza to find solutions. And let me tell you as I finish. If Rigathi Gachagua is not very careful, in 2027, Ruto will pick a different deputy president. Watch this space. And I'm telling you, Ruto ameleta sasa Musalia Mudavadi. Kenya namletea ni kukaza kamba, kumkaza huyu. Umesikia vile alimjibu? Alimwambia wakati wa blame game umeisha. Huyu ni prime cabinet anaambia Rigathi Gachagua. Sikiza wandugu. William Ruto ametuma Musalia Mudavadi. Amemwambia Musalia, I want you to perpendicularly deal with Rigathi Gachagua. Hata mimi amenichokesha. Yaani yeye kila mkutano ni kublame Raila. Enda mwambie wakati wa kublame Raila umeisha, siku zetu 100 tuliambia Wakenya zinaisha na hatujafanya kitu. Nothing. Kwani wamefanya nini tangu waingie serikali? Wamefanya, what have they done? Wamepunguza bei ya unga? Ha? Wamepunguza njaa? Wamepunguza mafuta? Wapi? Kama kuna watu wataenda kukosana Kenya hii ni Rigathi Gachagua na William Ruto kwa kutumia Musalia Mudavadi. Watch the space. Hii video iweke mahali. You will come to tell me one time. God bless you. Asanteni sana.